Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka taala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Sadaqa Allahu alazim. Haya ndiyo maelezo ya ukweli. Yapi hayo? Ya kuwa madhumuni ya sisi kupewa hunu uhai, madhumuni ya sisi kuondoshwa baada ya hunu uhai, ayyukum ahsanu amala, ni nani atajirekebisha, ni nani atatenda yatakiwayo, ni nani ataepuka yasotakiwa. Ndiyo lengo la kuwekwa kifo. Lengo la kuwekwa kifo ni kwamba wewe una limit ya muda wa kuweza kufanya litakiwalo. Usipofanya kwa huu wakati ambao kwamba umepewa, hakuna kuextend, hakuna kuzidishiwa, hakuna laula akhartani ila ajalin qaribin, nipe muda mdogo, hakuna. Muda uliopewa yatosha. Awalam nuammirukum ma yatadhakkaru man tadhakkara wajaakumun nadhir. Mwenyezi Mungu atuambia hatukuwa hapa ni nyinyi muda wa kutosha wa kuweza mmoja wenu kuwedheka, mukajiwa mpaka wengine wakatoka na nyele nyeupe, bado tu wewe hujaedheka. Wangojea nini sasa cha kukuedhea? Wangojea kitu gani cha kukukumbusha? Sasa lengo na madhumuni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kutuwekea haya mauti, tujue kwamba ile hikma ya kutuumbia au ile sababu ya kutuumbia ya wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba sikuwaumba binadamu na majini ila wawe na uwezo wa kuweza kuniabudu. Ulikuwa unao uwezo, asiyeabudu ni yeye tu hakutaka, lakini Mwenyezi Mungu amempa uwezo. Leo utasikia binadamu hukwambia someni muwe na uwezo wa kupata kazi, ukasoma na zikasomeka na usipate kazi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakujawahi kutokea mtu ametaka kumwabudu asiweze kumwabudu. Na Mungu, umejaribu sana mimi kukuabudu sikuweza, hukutaka. Lakini kwa binadamu waweza. Kuna binadamu wao hujitahidi zaidi, lakini wakawa maskini koko. Kuna na wengine ni wazivu zaidi, wakawa mijitajiri. Takuta watu matajiri na kusoma hawajui saini mpaka amefundishwa, metwalishwa kutia saini, siku ngia siku toka. Nini? Kwa kuwa kwa mwanadamu hakuna uhakika. Aweza akakuahidi hili, someni, fanyeni bidii, jiunge na nini fulani itakusaidia, utapata kazi haraka, na ukajiunga na zote. Pengine zile senti ulomsomeshea ule mwanao ungeweza kumfungulia kazi. Leo kuna watu wakipiga hesabu wamepoteza zaidi ya milioni kadhaa kwa kumsomesha mwanawe na hana kazi. Zile pesa angeweza kumfungulia mradi, sababu hakuna uhakika kwa binadamu. Lakini Mwenyezi Mungu alipotwambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ila wanao ule uwezo wa kuweza kuniabudu mimi, wanao uwezo Mwenyezi Mungu ameshatupa. Lakini sasa mimi na wewe ule uwezo tulionao tuutumia, kuutumia na kutoutumia ni khiari. Mwenyezi Mungu ametupa kitu cha khiari, akatuambia man shaa falyumin wa man shaa falyakfur, na nyingine akatuambia inna hadainahu sabila. Khalas, ndiye iko wazi, ndiye iko sawa, ndiye yaonekana, imma shakiran wa imma kafura, afuate au asifuate, sasa ni yeye tu. Haiwezekani kusema mimi nilikuwa sijui njia, mimi sikuiona. Wazi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza kwamba jamanini, malengo ahsanu amala, nani katika sisi atakuwa ni ahsan, afanye uzuri zaidi wa amali, akiswali aswali swala nzuri zaidi, akizungumza yuwazungumza maneno mazuri zaidi, akitoa yuwatoa kitu kizuri zaidi, akinasihi yuwanasihi kwa njia nzuri zaidi, akiamiliana amiliana kwa njia nzuri zaidi, akioa huoa kwa njia nzuri zaidi. Kila kitu wewe, kila ambayo ni amal yatakiwa uifanye kwa uzuri, sababu amal ndiyo currency peke yake itumikao akhira, hakuna kitu kingine. Wakati wewe wasafiri wenda sehemu, mwenye akili ni kujua pesa gani zatumika kule sehemu, sio ibebe tu misenti ya Kenya, ukifika kule kila mmoja hazitaki, utakufa na ndaa na senti mfukoni. Lawama ni yako wewe. Mimi niliona zitatumika. Hazitumiki. Kila mahala kuna pesa zake, na akhira kuna pesa zake. Pesa za akhira ni amal, na ndio ukaona yule ambaye kwamba hana amali atamwambia Mwenyezi Mungu, rabbi rji'uni, e Mola nirudisheni. Taka nini we? Gari hujanunua, nyumba hujajenga, mke utakuongeza wa pili, watoto utakuwasomesha tena. La'alli a'malu salihan fima tarakt, enda nikafanya amali njema kwa zile amali ambazo sikuzifanya, sasa nirudisha, nitafanya nini? Umeona umefika kule huna senti, senti za kule ni amal. Ujibiwe kalla innaha kalimatun huwa qailuha, maneno kila mmoja usema, kila asofanya ndio wimbo wake huo. Kwa hiyo mwenye akili ni ule afanyao, kujua kwamba kumbe hoko kwatakana amali wate mimi nifanye, waila utajuta. Na wengi sasa hivi wajuta, yule asofanya lazima ajute. Haya ni maelezo yako ndani ya Qur'ani, na hayawezi maelezo ya ndani ya Qur'ani yawe ni vingine, lakini kuamini kwetu ni kweli kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ayyukum ahsanu amala. Kama ni kweli, mbona wewe waishi umemdhulumu mwenzako? Mbona wewe waishi umemnyanyasa mwenzako? Mbona wewe waishi umetukua, umezuilia mirathi ya wenzako? Kwa nini hutaki kugawanya mirathi ya wenzako? Pengine wengine hata mirathi si yao, yeye ameshikilia tu ya ndugu yake na wana watoto. Yeye ndugu ya kuhusu nini mirathi ya ndugu yako ambaye ana na watoto, tena watoto wa kiume? Sasa wewe ni amali gani wewe wafanya iliyokuwa mzuri? Umezuilia mirathi za mayatima. Wewe uliomzuia mke hutaki kumwata, hutaki kusuluhisha, mimi najua kuoa tu sijui kuata, mke ateseka. Wewe waweza kwenda kuoa mwingine? Yeye ayyukum ahsanu amala, ndio amali nzuri hiyo. Na Mwenyezi Mungu akwambia imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan. Maana maradhi haya yameenea, kuna wanawake wengi wamekuwa kalmuallaka, wametundikwa, hawajijui ni wake, hawajijui ni wanawake. Makosa wanaume.
Korona ni hini, watu wamekuwa henda kama nzige. Ukifa umekufa na hali gani wewe? Na ni ujinga wa mwanamume. Ukifa atakurithi ule ule ulikuwa hutaki, ukifa atakurithi. Unajua ukiwa na ugomvi na mtu haimaanishi kwamba hafai kukurithi. Ni kama mkimfukuza mtoto wako nyumbani, toka, mimi si babako tena, maneno tu. Ukifa leo atakurithi ule ulimwambia mimi si babako tena, lazima apewe. Ah, huyu baba alimtoa tena akamwambia mimi Yesu babake. Haimaanishi Yesu babake. Kwani alimleta akamwambia ndoa mimi babako? Alipewa na Mungu, huwezi wewe kumtoa. Na kuna watoto wamekatazwa mirathi kwa ajili ya haya. Bal kuna kadhia kubwa zaidi ya mke na mke. Huyu ajua mume wangu alioa huku na amezaa, akamkataza mke mwendani wake mirathi, akamkataza na ule mtoto mirathi. Subhanallah. Hakikisha wewe nenda hija, nenda umra, kazi ya bure. Dhulma, dhulma ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo lengo na madhumuni ni kufanya amali njema, na amali njema ni kama wajua imani kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosifu wale watu ambao kwamba wapata amani kwa imani, ni wale ambao kwamba alladhina lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amn, imani yao haikutangamanishwa na dhulma yoyote. Yoyote ambaye ana dhulma kwa mwenzake, imani yake hiyo bado siyo ile imani itakiwao. Dhulma jamanini zimekithiri, na sisi Waislamu tuna matatizo. Kukitokea tatizo majanga, unena watu enda tupu bichi, manake mimi swahaba. Watu wamekuwa wanaume kwa wanaume huoana, we malaika Jibrili tena. Yani yeye hakai, yeye akanena hii dhulma mimi nilomdhulumu ndugu yangu, hii dhulma nilomdhulumu mtoto wangu, hii dhulma nilomdhulumu mke wangu, hii dhulma nilomdhulumu mzazi wangu, pengine ndio sababu ya hii korona yote. Lakini kila mmoja huwekeza kwingine. Lisije janga hili, watu wamekuwa wazi wazi kwenye TV. Yani wewe hakuna dhambi yako, yani wewe dhambi yako si dhambi. Weza kuwa wewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adhim. Wajua kuna watu Mwenyezi Mungu hata akifanya madhambi hajali na wao, lakini kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa uongofu. Kwa nini wewe wamkosea baada ya kupata uongofu? Na wewe, mimi sijiangalii mimi kwamba mimi mbona pengine ni mimi, pengine ni mimi, pengine ni mimi, la kina fulani, hayo kina fulani. Hata mazungumzo kuna watu nena, shekhe, ningetamani story ungeelezea kina fulani wangekuweko leo msikitini. Yaani mimi na wewe maswahaba Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar tumeshabashiriwa pepo. Subhanallah. Jamanini, hali mbaya, yatakiwa maandalizi mazuri. Limithli hadha fa'iddu, mfano wa hii tusi tujiandalie, na kujiandalia ni kwa tauba sadiqa, tauba ya kweli, wa raddi almadhalimi, na kurudisha dhulma. Kila mmoja akae na nafsi yake, ana dhulma gani amedhulumu, arudi. Wa illa kuna siku Mwenyezi Mungu ameelezea la dhulma al-yawm, leo sasa hakuna tena, kila alodhulumu utarudisha. Ulikuwa na nafasi hapa, sema simpi, sitoi, hatukui, hapati, sawa, utampa mwenyewe huko, na pengine utamnyenyekea, si ndugu yako mimi, si baba yako mimi. Hakuna. Yauma yafiru almar'u min akhihi. Kwa nini wakimbiane? Walidhulumiana. Wa ummihi, mama memdhulumu mwana, mwana memdhulumu mama, baba memdhulumu mtoto, mtoto memdhulumu baba, mtakimbiana. Leo watu wako tayari kuua kwa ajili ya babake, kwa ajili ya mamake, kwa ajili ya ndugu yake, lakini siku hiyo watakimbiana. Ukweli ni kwamba leo uwe tayari kwa kusacrifice kwa jambo lolote, lakini usimdhulumu babako, usimdhulumu mamako, usimdhulumu ndugu yako, usimdhulumu rafiki yako, usimdhulumu mke wako. Hawa wote waliotajwa, hakikisha huna mtu uliomdhulumu. Mwenyezi Mungu atutoe katika dhulma, na Mwenyezi Mungu aturuzuku kutubia kwake yeye, tutubu kwake yeye taubatan nasuha. Almarhum ambaye baada ya swala tutamsalia, Muhsin, jina imeshalitoka, Adnan Muhsin. Adnan Muhsin, Mwenyezi Mungu amrahamu, amtakabalie mema yake, Amfutie madhambi yake, na walofiliwa Mwenyezi Mungu atawapa subra wakati mzito kama hunu. Na sisi ikifika wakati wetu, Mwenyezi Mungu atuondoe hali ya kuwa hatuna dhima ya mtu, atufishe katika husnul khatima. Ametangamana na watu, ikiwa kuna yoyote aliwahi kukosewa, mwanawe na wananduze na ndu zake, waomba tumsamehe ili na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe. Na kama kuna dhima yoyote ya deni adaiwa na mtu au amdai mtu, basi amuone mtoto wake Muhammad Adnan Muhsin athibitishe kwamba, kuthibitisha kwa wewe amdai. Kama adaiwa huna haja kuthibitisha, wewe mpe kinguvu, mwambie hii ni deni ya babako. Ah, babangu hamdai mtu. Mwambie utajua wewe, mimi najua babako anidai. Usiangalie useme mimi alikuwa anidai, imekula kwake, imekula kwako ndugu yangu. Mregesha dhima ya watu, waregeshe warithi wake. Na wewe ikiwa wadai, nenda kawaambie, na wenye kuambiwa na nyinyi, kubalini mudanganywe kwa ajili ya Allah. Lakini sio kama huna barua sisi hatukupi. Hey, dhima itabakia. Mtu asiwe haraka tu, kama kuna deni yoyote mmeibeba mimi, hey, ndio umeibeba baba, uweze kuithibitisha usiweze kuithibitisha, imebebeka kisharia. Masala mimi sina karatasi, hayo masala mbali. Maana saa nyingine mimi na Abdallah Alwarithi huyu tumezoeana urongo, nitokewe dharura nimwendee Abdallah, nimetokewa na dharura mpana mia 3,000. Ataniambia mimi ngojea tuandikishane. Mmeniamini? Leo nimekufa, mwambia wanangu kama huna karatasi bana hatukupi. Na mwanangu umetukua dhima, mimi ndo ametukua dhima, utakwenda nayo. Tuweni makini, tuweni makini jamani. Afadhali ukubali kudanganyika kwa ajili ya Allah. Si asema amekutia dole hapa, utamtia huko. Sijali kama amekutia masala, wewe utamtia acid huko. Kweli, maana kuna watu daima wajanja waona nkupata, lakini ajue hakupata, amepatwa. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Jalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salah.